Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amejulisha ya kwamba ipo haja ya kuwaalika Urusi kwenye mkutano wa amani ambao utafanyika mwezi Novemba. Rais Volodymyr ZELENSKY ameyasema haya Jumatatu ya wiki hii wakati akitokea huko nchini Marekani kwenye mkutano ule wa NATO, ule mkutano mkuu ule wa miaka 75 wa NATO, ambapo amefika nchini Ukraine na katika mahojiano yake akawa akasema hivyo kwamba ipo haja ya kuwakaribisha Urusi kwenye mkutano huu ambao utakuwa ni mkutano wa pili. Rais Volodymyr ZELENSKY amesema kwamba wana mpango wa kufanya mikutano miwili, ambao mkutano wa kwanza utahusu amani ya nishati, yani energy security, ambao utafanyika nchini Qatar, ndio huo utakuwa wa kwanza. Baadaye utafuatia mkutano wa amani ya chakula, ambao huo ajenda kuu itakuwa ni amani ya chakula. Huo wenyewe unasemekana kufanyika Uturuki. Lakini baadaye pia inasemekana kuna mkutano pia utafanyika pia kujadili wale tunasema wafungwa wa kivita, prisoners of war, kwa ajili ya kuweza kuwaruhusu. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kufanyika mpaka mkutano huo wa tatu. Lakini huu ambao ni wa energy security utakaofanyika huko Qatar, tayari Rais Volodymyr ZELENSKY amesema ipo haja ya kualika Urusi, ambao mkutano ulioisha ule wa kwanza uliofanyika huko nchini Uswizi siku kadhaa zilizopita, watu walilaani vikali, nchi nyingi zilinyanyua sauti yao na kusema kwamba Urusi walitakiwa washirikishwe, ikiwemo wenyewe Urusi wakiongozwa na Urusi na rais wao Vladimir PUTIN mwenyewe. Yeye mwenyewe aliongea na kusema hapatokuwa na amani ambayo haimuhusishi Urusi. Na tunaona kwamba mkutano huo pamoja na kwamba mataifa mengi yalienda, lakini mengi yalikataa kufanya commitment kama ambayo Ukraine ilitaka. Kwa hiyo ni mkutano ambao haukuzaa matunda makubwa, lakini tunaona Rais Volodymyr ZELENSKY kama ameshtuka kwenye huu ambao utafanyika huko, huu ambao ameupanga uanze kufanyika mwezi Novemba huko Qatar, na huo baadaye utakaofanyika Uturuki ambao maandalizi yake yataanza mwezi Agosti na mwezi Julai. Tayari tu mwishoni Julai tayari tunaona kwamba ameshagusia kwamba Urusi ipo haja ya wao kuwepo. Sasa Urusi wao wanasemaje? Urusi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na naibu waziri wa wizara hiyo ameongea na kugusia kwamba wao Russia hawatoshiriki na tayari Ukraine ana matakwa yake anayoyataka. Lakini pia inajulikana kwamba Urusi wao walishasema kwamba makubaliano yote ya amani au kusitisha makubaliano, kusitisha vita lazima yahusishe Urusi kuweza kupata ile mikoa minne katika yale maeneo ya Ukraine ya mashariki, yani Eastern Ukraine, maeneo yale mikoa kama vile Donetsk, Zaporizhia na mikoa mingine. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo linasubiriwa na kuona kwamba huu mkutano ambao wataufanya hawa Ukraine, je, Urusi atakubali kwenda? Na je, mataifa mangapi yatathibitisha kushiriki? Na je, Ukraine itafanikiwa kutaka kile ambacho amekikosa kwenye mkutano wa kwanza? Ni swala la kukaa na kusubiria, tutazidi kujulishana zaidi.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.